Kama kawa bwana, Tizo Media, Kapnyota TV, tuko ndani ya bwana inaitwa ni U Resort bwana, mitaa ya Msambweni. Hapa kumefanyika niseme ni hafla ya kusherekea kwa naongelea mafanikio ya Jimbo Media kufikisha bwana wafuasi ama followers milioni 1 katika mtandao bwana wa TikTok. Tuko na CEO mwenyewe wa Jimbo Media, naongelea Buji hapa. Nadhani kwa kifupi zaidi maybe atuelezee tu recap ya leo venye imeenda event mpaka kufikia sasa mzee.
The event was successful na nimefurahi sana. Nilioalika wote wameweza kujitokeza na kuonyesha love na pia support kubwa ambayo tumeipata kwa U Resort kutupatia hii venue bila malipo yoyote, na tuko hapa for 3 days. So wamesema hapa 3 days mnasherekea, tunaanza leo kulala, rooms ziko hapa, tumesherekea. Kesho ni kwenda beach, tuna boti hapa tunaenda kutembea huko, na tukirudi the following day tuko na inaitwa village tour, kuna bike zao hapa tunaenda kuzunguka mitaani. So 3 days tutakuwa hapa U Resort. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana na event imekuwa success. Watu wamejitokeza na they were very positive about it and we really appreciate their support, na wao wakiwa na lao wasisite kutualika, sisi tutajitokeza kwa ajili ya kuwa support. Yeah.
Before tuendelee kidogo, ulivyoachia poster jana kwamba una event ya leo, nadhani mimi niliona na nikamwambia mwanangu, event vipi? Inabidi tufike kule, ndio maana ukapigwa simu ghafla penda mwanangu Nyota, unajua tulikuwa wote. Lakini pia ningetamani kujua kwamba baadhi ya zile comments nyingi pasi kwa sema kwamba event mbona Buju amefanya kichoyo, mbona ameipeleka mbali, mbona amealika watu. Karibu kitu cha sherehe, mbona iko ni invite only?
Kwa sababu ya invite only, kwa sababu ya hii, okay, ilikuwa hatujaipanga kwamba tuifanye hii sherehe this moment, lakini vile tumepata hii fursa ya kuja hapa tukamwambia tuko na hili, kwa nini tusialike watu baadhi? Kama unavyoona ukumbi usingetoshea kila mmoja, kwa hiyo ilikuwa tuwe na limit ya watu, na pia tulikuwa na target ya watu around 15, lakini umeona wamekuja watu zaidi ya 50 naona. So ambaye amepata opportunity ya kuja fresh, lakini tuko na sherehe ambayo tuipanga sasa rasmi ya hawa mashabiki wetu wote, tuta communicate na wao venue, lakini najua ni hii Wednesday the following one, so tutawapatia tu venue. Itakuwa sijui ni tarehe ngapi hapa tuconfirmie labda, lakini tuko na event kwa ajili ya mashabiki, tuko 2nd August, so the following I think itakuwa tarehe 10 na hapa, yeah, tutakuwa na hiyo event, tutawalika mashabiki wasihuzunike, sisi ni wao na sisi hatuwezi enda mahali bila wao. Kwa hiyo tuwaombe samahani, hii ilikuwa ni kwa ajili ya watu kidogo, lakini kwa ajili ya mashabiki wote ipo na tutawaalika rasmi venue na tuwapatie tarehe. Yes.
Sawa, kufikisha 1 million I mean followers kupitia mtandao wa YouTube ama wa TikTok ina maana gani kwa Jimbo Media?
Ina maana kubwa sana kwa sababu unajua ndugu yangu, hizi followers kuzipata sio rahisi. It needs commitment, consistency, umwage jasho, damu, yani okay, damu not as such, lakini inamaanisha kwamba sio kitu rahisi. Uamki tu ukapata milioni 1. Mimi nimejoin TikTok I think ilikuwa 2022, lakini serious nilianza 2023. So 2023, 2024, 2025. Kwa naweza sema kwa muda wa miaka hiyo tuseme ni 3 years ama 2 years and a half ndo tumeweza kuachieve hilo. Unaweza ukaona ni muda mdogo sana, lakini lile jasho ambalo tumetoa ndugu yangu sio rahisi. Yeah, so ni faraja kubwa kwa sababu unaona kile kitu nakifanya finally kimekufikisha mahali, na ile million ndo ambayo inaleta vitu vingi sana. Kwa hiyo tuomba Mungu brands, endorsement zikuje kwa sababu numbers ziko pale na watu wametukubali, so ni wanabiashara entrepreneurs waje wawekeze Jimbo. Yeah.
Kwenye posters pale ama tuseme baadhi ya wale waalikwa tuliona niseme ni former wafanyikazi wako, naongelea Bekaruga alikuwepo kwa poster, Sophyron, lakini hatujaona hapa, inakaaje?
Madikodiko pia.
Diko pia.
Yes. Wote tuliwaalika, lakini kuna wale ambao walitoa udhuru wakasema, mimi kama Madikodiko alikuwa aje jana jioni, lakini akapata ratiba kazini kwake, wako na roadshow kwa sababu yuko kule Coco FM I think, Kilifi, so akapata ratiba, wako na roadshow, kwa hiyo akasema apology. So alikuwa tumfanyie video call hapa, lakini kulingana na program imekuwa tight kidogo.
Anisamee kwa hilo, lakini najua alikuwa anatamani sana tu video call asalimie watu, apeane speech yake, lakini mambo yamekuwa mengi. Beka the same nilimwalika, kanambia ako 50-50 kwa sababu leo ako na program tight sana. Kwa hiyo alikuwa yajaribu kadri anavyoweza aweze kufika, lakini naona ameshindwa. So we don't blame, tuna appreciate alimradi alikuwa ameconfirm atakuja, hatulaumu sana. Yeah.
Na kwa upande wa dada yetu Sophie,
Sophie, I think ni yeye mwenyewe tu. Jana nilimpigia nikataka kuongea na yeye. First nilipokea barua ya Sophie anataka kutoka Jimbo. Yeah, so nilipokea kupitia manager
kama kudesign hivi.
kwamba sasa hivi ataka awe independent afanye shughuli zake. So ikawa jana nampigia ili kumfahamisha hili na pia nijue lile swala lake linaenda vipi, lakini akanambia yuko mahali akipata muda atanipigia, so hajanirudia, lakini so far kuna hilo la kwamba yeye yuhitaji kufanya kazi independent. Yes.
Kwa sababu maybe vile vile tunajua si kwamba labda pengine vile labda post ilikuwa inamuonesha Dunga pale, watu kuna labda akija huku na venye wasikizani na Dunga itakuwa issue, vitu kama hizo.
Ah, no, conflict yake na Dunga tulisolve. Wako sawa I think. I don't know from their end, lakini ninavyojua mimi wako sawa. Na hiyo sio sababu. Sababu maybe Sophie amekuwa busy, alikuwa na shughuli zake, lakini I'm sure Dunga sio sababu. Hata Beka angekuwa hapa, si Sophie ndo alikuwa na conflict na Beka na Dunga, but I'm sure mimi nilizisolve zote, nilihakikisha hakuna hivyo vifundo fundo. So nilimalizana na wao, wako peace. Sophie sahi akimwona Beka wanasalimiana, Beka akimwona Sophie in peace, the same Dunga na Sophie wako sawa. So hiyo sio sababu. I'm sure amekuwa na shughuli nyingi ndio maana ameshindwa kufika, ama pia labda hiyo sababu ya kwamba ataka kutoka maybe ndio imemfanya asifike. Yeah.
Sawa, niseme tu nitasema tu kijana wako Beka Ruga kwenye Kikulacho hapa amekuwa bwana akifanya vizuri na Kikulacho kimeisha juzi na ni movie imefanya poa. Maybe kuna namna moja au nyingine ushaitamani Beka Ruga rudi kwa Jimbo Media, vitu kama hizo, ama una miss Beka Ruga?
Of course, mimi ni kama mzazi. Hakuna mzazi ambaye yatamani kuwa mbali na mtoto wake, lakini kuna age kifika unahisi kwamba huyu mtoto acha ajitegemee. So ile siku moja moja kufanya kazi na yeye, hiyo haina shida, tutafanya kazi, lakini ile kwamba sasa nimweke hapa nizidi kumfunga funga tena, akona potential ya kushika wengine akawainua. So why nimfungie hapa? Wacha na yeye anzishe familia yake, ashike wengine awainue. So Kikulacho was marvelous, ni idea ambayo watu waliipenda. Mi mwenyewe pia alikuwa naifuatilia sana, na afikirie kitu chengine kizuri kama kile atuletee. Yes.
Labda ushauri tu kwa wale upcoming content creators, kushauri tu kumalizia.
Wasikate tamaa, consistency ndio neno ambalo mimi nitarudia kila baada ya muda. Video yangu ya kwanza nikipost ilipata viewers, as we speak sasa hivi ina viewers 5 peke yake. Almost, yeah. Almost, kwa sababu kama 2016 huko. So ukiingia kwa page, kwa YouTube yangu video ya kwanza kabisa utaona ina viewers 5 ndani ya miaka hivyo. Ya zaongezeka tu kidogo, haijafika hata 100. So ningekuwa nina ile hii sijui nini ningekata tamaa. Lakini mimi hata nikipost kitu kisipoangaliwa na watu wengi, kimeangaliwa na watu 2000, I appreciate na nasonga mbele. Natafuta nyingine na post. So hiyo ndo kitu nitawaambia, usiwe na ile Jimbo ameposti ama Dunga ameposti imeangaliwa sana, Beka ameposti Kikulacho imeenda viral, mimi na post yangu haiangaliwi, ukavunjika moyo. No. Hiyo hiyo ndo njia ambayo itakufikisha pale na wewe uta. Beka amefanya vipindi vingi baada ya kutoka Jimbo, ametengeza series nyingi. Kuna ile yeye ni daktari, sijui afanya gani, lakini ilikuwa haziendi. But finally hii imekuja na imepick vizuri. So usikate tamaa. Yeah.
Maybe labda okay, labda hii swali kidogo liko nje na lakini nadhani unaweza kulijibu vizuri. Maybe kuhusu what about the county government maybe Kwale County in support of the content creators? Do you think wana mkono kusupport zaidi ama bado hujafikia level ambayo inafaa kufanyika?
The system at large haiko supportive kwa creative industry. System zetu za serikali bado hazija kuwa accommodative na mambo ya creative industry. So labda kama ni support, ni support ya kiongozi individual, umpigie, umwambie mimi nataka, naomba kitu fulani, yeye mwenyewe tu akupatie. But it's time serikali zetu za gatuzi na pamoja na national government waje na structure ambayo itakuwa inaanzia top mpaka chini huku inagusa content creators. In other countries inafanya vizuri na content creators wana wanaendeleza maisha yao. So I think it's time viongozi waketi, watuite sisi tuone ni system gani ambayo tunaweza itumia na content creators nao wakawa ni part of the system ya government. Yeah.
Asante sana bosi wangu.
Kuna kitu hapo hujaweka wazi kuhusiana na Sophyron anataka kuondoka. Mara nyingi mtu akitaka kuondoka kwenye taasisi, kama kulikuwa kuna mkataba, kuna vitu ambavyo anatakiwa kulipa labda ama kuclear vitu kama hivyo. What are some of the things ambazo anapaswa kuclear kama Sophyron, kama mtaridhia aondoke ajisimamie mwenyewe? Tizo?
Sisi tumeridhia aondoke na hakuna okay, mkataba unamtaka kuna baadhi ya vitu ambavyo aweze kulipa percentage fulani azilipe kwa kampuni, lakini kwa sababu tumefanya kazi kwa wema, kwa uzuri, na yake ni request, so kwamba ameondoka kwa ugomvi, so tumempatia all the blessings. Yeah. So kuna watu wanasema au labda ni Eko ndo anamfanya atoke, mapenzi, ushaona vitu kama hivyo. But we don't judge, sijui ni kitu gani kimempata. Na si mara ya kwanza Sophie kutoka jimbo. Ashai kutoka ile time alivyoenda Gulf kufanya kazi, akarekodi video kabisa akasema mimi simjui Bujra, sijui jimbo, ushaona. So ni vitu vya kawaida. Sophie mimi nishamzoea, ni dada yangu namuelewa vizuri sana. Yeah.
Asante sana Bujra kwa muda wako, ile una roho.
Kawaida.
Wewe imeisha bro.